Ndugu waandishi wa habari, awali yote nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuitikia wito, lakini kubwa zaidi kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kuhabarisha Watanzania juu ya kazi tunazofanya na changamoto tunazokumbana nazo kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Lakini la pili, nimewaita kwa ajili ya kuzungumzia baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yanajitokeza ndani ya nchi yetu ili muweze kuhabarisha Watanzania. Lakini kwa ujumla wake, waandishi wa habari, hali ya nchi yetu ni shwari ukiacha matukio machache ambayo yamejitokeza. Lakini ushwari huu unatokana na zile operations tunazofanya mara kwa mara, na kubwa zaidi ni kushirikisha wananchi. Nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana sana wananchi na hasa raia wema ambao wanatupa taarifa za wahalifu na tumeweza kudhibiti uhalifu kwa kiasi kikubwa. Ndugu waandishi wa habari, nilikuwa naangalia takwimu, ukilinganisha mwezi wa kwanza mwaka jana, mwezi wa kwanza mpaka Oktoba mwaka jana na mwezi wa kwanza mpaka Oktoba sasa tulipofikia, utaona matukio yamepungua kwa kiasi kubwa sana. Yote hii tumeweza kufanikiwa ni kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya wananchi na jeshi lao. Ndugu waandishi wa habari, nilitaka nielezee kuhusu operation ambazo tumekuwa tunazifanya kuanzia mwezi Machi mpaka sasa Septemba 2018, mwaka huu. Tulifanya operation kubwa, kulitokeza wizi wa magari. Kwa tumefanya operation kubwa nchi nzima, na utaona takriban kwa muda wa miezi hiyo mitano, kwa maana Machi mpaka Oktoba, tumekamata jumla ya magari 42. Na magari haya ni haya madogo, Spacio, ICT, na haya magari nimesema yakusanywe yote, mikoa yote, yaletwe Dar es Salaam kwa ajili ya utambuzi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwaalika Watanzania ambao wamewahi kuibua magari yao waje Dar es Salaam, tutatangaza ni lini atakuwa yamefika, waje Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya utambuzi. Lakini waandishi wa habari, pia tumeendelea na operation kubwa. Nyinyi ni mashahidi, mtaona kwamba ujambazi Tanzania umepungua kwa kiasi kubwa sana. Kwa hiyo pia tulikuwa tuna operation kubwa ya kukusanya silaha kwa kipindi hicho. Utaona kwamba tumeweza kukusanya jumla ya silaha 190. Silaha 190 kwa kipindi hicho cha kuanzia Machi mpaka mwezi huu, mwezi wa 10. Silaha 190, kuna jambo kubwa ambalo jeshi limefanya, lakini tumeweza kuwa na mafanikio makubwa kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya jeshi la polisi na wananchi. Na hasa wanasema na wananchi ambao ni raia wema. Kwa sababu kusema wananchi ni wingi, wananchi ni wengi, lakini kuna wananchi ambao ni wezi, kuna wananchi ambao baadhi yao ni wahalifu, lakini wananchi nao sisi mimi ni wananchi ambao ni raia wema. Kwa hiyo katika silaha hizo utakuta kwamba kwa mfano AK-47 ambayo ni silaha za kivita tumeweza kupata silaha 10. SRA silaha 2, shotgun silaha 23, bastora 14, Maka 4 ziko 20, lakini pia risasi takriban risasi 235 za aina mbalimbali zimekamatwa. Kwa hiyo hii yote niseme ni kwa sababu ya operation tunazofanya, na operation hizi zinatokana na mchango wa wananchi ambao unatusaidia kutupa taarifa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu tuendelee na ushirikiano huo ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari. Lakini wanasisitiza sana suala la ulinzi wa umma kwamba ushwari huu hauwezi ukaendelea kama umma hautachukua nafasi yao. Na niwaombe sana wenye viti wa serikali za mitaa au wenye viti wa vijiji, wao ndio wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mtaa, katika kijiji, kuhakikisha kwamba wanashiriki katika ulinzi wa umma. Itakuwa ni aibu sana inapofika saa 4 za usiku kwenye mtaa, baba mama wanajifungia, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anajifungia, alafu mtaa tunauacha wazi. Zoezi la vikundi vya ulinzi shirikishi ni la msingi na ni lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba mitaa yetu, vijiji vyetu vinaendelea kuwa shwari. Ndugu waandishi wa habari, Lingine ambalo nitaka kulizungumzia ni swala zima la matukio ya baadhi ya watu kujitokeza sasa wanakimbilia nchi jirani na hasa nchi ya Msumbiji. Mtakumbuka miezi ya nyuma kulikuwa kuna shida maeneo ya Kibiti, maeneo ya Kilili, Lindi kwenda Mtwara. Kuna baadhi wengine ambao tuliwakamata, kuna wengine kwenye mapambano walitangulia mbele ya haki na wengine wachache walibaki. Wale wachache waliobaki sasa wanakimbilia Msumbiji. Mtaona Msumbiji hakujatulia kwa sababu wanajaribu kwenda kuweka base kule Msumbiji. Sasa ni rai yangu, kwa mfano juzi tumekamata watu 104 wanataka kuvuka kwenda Msumbiji. Ni rai yangu kwamba mipaka yetu iko vizuri. Wasidhani kwamba kwa kwenda Msumbiji watakuwa salama. Na bahati nzuri sisi tuna mashirikiano makubwa sana kati yetu na Msumbiji na nchi zingine ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo ni waombe waache hizo imani ambazo wanafikiri ni imani sahihi, mimi nawaambia ni imani potofu. Na mwisho wa siku, kwa sababu wanajifunza mambo ya silaha, kwa sababu wanaingia misituni kujifunza mambo ya kijeshi, mwisho wa siku wataacha familia zao. Kwa sababu kimsingi unapokuwa na silaha AK47, ukamataji wake huwa ni mgumu. Ukamataji wake aidha mimi nitangulie au wewe utangulie. Sasa tusifikie mahala wa Tanzania tukafikia hapa. Haya mambo ya kuchukua kutoka nchi zingine ni mila ambayo sisi wa Tanzania hatukuwa nayo. Kwa hiyo hivi vitu vya kuibuka unakuta unaving'ang'ania, mwisho wa siku unakuta unaingia mahali pabaya, unaacha familia yako au unatawanya familia yako. Ndugu waandishi wa habari, fikiria unamwachia mtoto wako darasa la pili, unamuingiza polini kujifunza mambo ya silaha. Huyo mtoto unamwandaa kuwa mtu wa namna gani? Darasa la pili, darasa la tano, watoto wa kike, binti wa kike ana miaka 6 7, unamwachia shule darasa la kwanza, unaanza kumfundisha mambo ambayo hayatamsaidia kwenye maisha yao ya siku zote. Kwa hiyo na hili nalo niombe wananchi na nyinyi waandishi wa habari mkiwemo, mtusaidie sana. Mkiona mienendo ya namna hii mahali popote, tusaidiane. Sisi jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumejipanga sana katika hili. Ndugu waandishi habari, lingine nataka kuzungumzia swala la tukio ambalo limeleta tafrani ndani ya nchi yetu, kutekwa kwa Mohammed Dewji. Ndugu waandishi wa habari, kwenye ile tukio ni kweli kuna CCTV kamera. Tuseme baada ya tukio kufanyika tuliweza kukamata kupata risasi mbili za pistol. Risasi hizo tumekwenda kuzifanyia analysis kwenye laboratory yetu ya forensic. Uchunguzi bado unafanyika, lakini tumebaini risasi ile ina ukubwa wa milimita 9. Lakini kubwa zaidi, CCTV kamera zimetusaidia, tumeweza kutambua gari. Mara ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, hatukuweza kutambua vizuri, lakini baada ya vyombo vyetu kufanya uchunguzi tumeweza kutambua hilo gari kwamba linawezekana ndio gari lililohusika katika hili. Na tumefuatilia kwenye CCTV kamera. Ndugu waandishi wa habari, tumeanza kuzungukia maeneo yote. Tumetoka Collegium, imeonekana hiyo gari imepita imeingia barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Tumekwenda na hizo kamera, tumekwenda mpaka maeneo roundabout ya kwenda Kawe. Sasa bado watu wetu wanafuatilia kuona kama walielekea maeneo ya Silver Sand au walielekea maeneo ya Kawe. Kwa hiyo watu wetu wanaendelea, na tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hapo ambako tunaamini hiyo gari imepotelea, tunakwenda kwa apartment na apartment kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo kuna juhudi kubwa sana imefanyika, lakini kikubwa zaidi tulipata taarifa kwamba gari hili limetokea nchi jirani. Na naomba nirudie, gari hili limetokea nchi jirani, tumefuatilia na watu wetu wamekwenda mpaka mpakani, wameweza kuona kwamba gari ya aina hii, muonekano wa namna hii ilipita wakati ulipita kwenye ule mpaka, na ilikuwa tarehe 1 Septemba 2018. Kwa hiyo tumepata details za kutosha ambazo siwezi kuzisema, na ufuatiliaji wetu unafanyika.
Lakini kubwa zaidi tumewasiliana na wenzetu wa Interpol. Ufuatiliaji unafanyika, nani mwenye ile gari, imefahamika nchi anatoka, nani alikuwa dereva ile gari, tumefahamu. Kwa hiyo watu wetu wa Interpol wanafanyia hiyo kazi. Lakini pia sisi tumehakikisha kwamba kuna watu wetu pia watazunguka baadhi ya hizo nchi jirani kuona kwamba tunawapata. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba jeshi lenu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na wananchi ambao wanaipenda nchi yao wamekuwa wanatoa taarifa nyingi kuhakikisha kwamba Mo Dewji anapatikana. Kwa hiyo nitoe rai pia kwamba ndugu zangu ambao wana uwezo wa kuwa na silaha na wenye uwezo wa kifedha, ni vizuri kwa kweli ukawa na silaha yako, itakusaidia. Kwa sababu dunia inabadilika. Inawezekana usifanyiwe uhalifu na Mtanzania, ukafanyiwa uhalifu na mtu mwingine kutoka nje ya Tanzania. Kwa sababu nchi ni kijiji, dunia ni kijiji sasa hivi. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unajihami, na wenzetu wanakwenda mbali zaidi, wanakuwa na wasaidizi wa kuwasaidia kama likitokea lolote. Sasa tulikuwa tunajaribu kufanya kupitia, tunaamini ndugu yetu Mo ana silaha, lakini siku hiyo hakuwa na hiyo silaha. Lakini mbaya zaidi, huwa anatembea na dereva wake, siku hiyo ameendesha peke yake akiwa hana driver. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakati mwingine unaweza kuviachia kwa sababu ya kujua kwamba nchi yetu ni shwari, watu wabaya wakachukua hiyo nafasi. Kwa hiyo kimsingi wale ndugu zangu ambao wanafikiri kwa kweli, manake mtu anapotafuta fedha anaangalia nani mwenye fedha. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu sheria yetu inaruhusu watu kumiliki silaha, basi ni vizuri wakamiliki silaha. Lakini la mwisho, tupeane taarifa za usahihi, tupeane taarifa za ukweli, tusipeane taarifa za majungu za kuwaumiza wengine. Nimekuwa napokea taarifa nyingi sana, huyu kafanya hivi, unafuatilia, unafika mahala unakuta ni uongo, na huyo mtu umeshamweka mahabusu. Hapa huyu mtu Mo yuko mahala fulani, mnakwenda mmefanya analysis, mnakwenda, unatumia mbwa, unatumia askari, unatumia magari, unatumia mafuta, unakuta tu ni kwa sababu anafikiri akibahatisha anaweza kupata fedha. Kwa hiyo kimsingi niwaombe kwamba hii ni challenge kwetu, challenge kwa nchi yetu, ni lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba hawa ambao wanataka kutuharibia heshima ya nchi yetu tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama maswali yapo mawili matatu, maana nasafiri kwenda Dodoma. Ndio. Twende swali moja alafu nitakuwa najibu. Hizi picha nitawapa picha za gari lile kusudi muweze kuzitangaza. Picha hilo gari ambayo tunadhani kwamba kwa taarifa tulizonazo ndio gari iliyohusika kwenye huo utekaji. Kwa hiyo baadaye DCI hizo picha nafikiri zipo. Nitazitoa baadaye Oh, nataka mzione. Na hii gari ukiona ni aina ya SAF, na wale waliokuwa kwenye tukio nishushe chini, mtaleta tu, sio na mashaka. Utaona ni aina ya SAF, na wakati ule wa asubuhi ulikuwa unaona kama black, na ukiona chini kwenye ufito wa chini wenzetu waliokuwa kwenye tukio wanatambua kwamba ni gari ya namna hiyo. Mbona watu wa mbele hamsemi ni wape pia? Sasa kwa sababu ni gari imepotea yale maeneo yenye namba, ataonyesha.
Tayari? Haya, kama kuna swali.
Swali
Naam.
mimi kwa majina naitwa Bwana Jamali Hashim na maswali.
Sawa kaka.
Kuna tetesi kutoka mitandao ya kijamii na lazima tuziulize kwa sababu ni tetesi, inawezekana zikawa zina ukweli kiasi fulani, kwamba kuna baadhi ya wapelelezi kutoka nje wameshaanza kufanya na wenyewe upelelezi kimya kimya. Sasa ningependa kujua kama mna taarifa hizo nanyi kwa sababu na tumeshaona juhudi kubwa ambazo mmeshazifanya. Alafu swali lingine ni kuhusiana na juhudi tumeziona, nimezisikia hata mimi binafsi na nimeziona kwa macho yangu, lakini hauoni kwamba ni wakati sasa mkahitaji ushirikiano hata na watu wengine ambao wameweza kufanya shughuli hizi kwa muda mrefu na wakaweza kuwabaini wahalifu kama hao?
Nikushukuru sana kwa swali lako. Sisi tunashirikiana na Interpol vizuri sana. Interpol vizuri sana kwa sababu tuna system ambayo tunawasiliana. Lakini kubwa zaidi, maana nimesikia wengine walizungumza swala la nani aje kutusaidia. Sisi vyombo vya dola ndio tunaweza tukaona sababu hiyo. Na tukiona kuna hiyo sababu tutamshauri Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kwamba tulikuwa tunafikiri hapa tusaidiwe. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hali tulionayo sidhani kama tuna sababu ya kuhitaji watu kuja kutusaidia. Ni lazima tuendelee kulinda heshima ya nchi yetu, kwa sababu matukio mengi ambayo mnajua yamefanyika, nyinyi ni mashahidi. Nchi hii kama mnakumbuka, siku za nyuma tulikuwa na mabenki yetu mengi sana, watu wameuawa na fedha zimechukuliwa nyingi. Jeshi hili hili na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeweza kumaliza, hatukuomba mtu. Mnakumbuka habari ya Kibiti, kila siku watu walikuwa wanachinjwa. Jeshi hili hili na vyombo hivi hivi vimefanya hiyo kazi, hatukuomba mtu, hatukuomba taifa la mtu. Mimi kubwa ninalosema ni kwamba Watanzania, aminini jeshi lenu. Mimi nakutana na majeshi mbalimbali nchini, tuko vizuri na tuko vizuri sana. Sasa inapofikia ukashindwa kuamini jeshi lako, kila tukio likitokea tunaita watu kutoka Marekani, kutoka wapi, kutoka wapi. Yani ni mindset. Investigators ni wale, shule tumekwenda, weledi tunao wa kufanya investigation. Kwa nini huyo mtu anakuja si atalipwa? Na tumeshindwa nini? Sasa ukichukua historia ya nyuma, matukio yametokea na tumeweza kuyashughulikia. Leo kwa nini tuseme kwamba tunataka huyo aje, tunataka huyo aje? Kwa ajili ya nini? Naam.
Swali la pili ni la
Kamanda Sirro, na mimi naitwa Hakim Naeka kutoka kampuni ya Mwananchi Communication. Nilikuwa na maswali mawili matatu. Kwanza, kwa uchunguzi wenu tukio hili mnalihusisha na nini? Au watekaji walikuwa wanahitaji nini kutoka kwa Mohammed Dewji? Swali la pili, hilo gari limetoka nje kwa mujibu wa picha unazotuonyesha, lakini je, kwa uchunguzi wenu limerudi nje au bado halijarudi nje, bado liko ndani ya mipaka ya Tanzania? Swali la tatu ni nchi gani ambayo mmeigundua kwamba hiyo gari imetokea? Tungependa kufahamu katika kuhakikisha sasa watu wanakuwa aware na katika hiyo nchi ambayo wamepita. Swali la nne, Mo, kwa uchunguzi wenu yuko hai au hayuko hai mpaka sasa?
Asante. Swala la nijibu kwanza swali moja. Ukiuza maswali mengi mtapata shida. Swala yuko hai au hayuko hai sina jibu. Ningekuwa mimi ndio nimemteka ningejua yuko hai au hayuko hai. Lakini motive ni nini? Lengo ni nini? Ni mpaka utakapata washtakiwa.
Ndio tutajua lengo ni lini. Lakini la tatu, nchi gani imehusika? Ni mapema sana kuitaja, kwa sababu napopeleleza alafu naanza kusema nchi fulani, tayari tutakuwa na mvutano ambao hauna sababu. Lakini gari imetoka wapi? Dereva alikuwa nani? Ufuatiliaji unafanyika, kwa sababu ni taarifa zimekuja kwamba hiyo gari inawezekana kwa uwezo mkubwa imehusika. Kwa hiyo ni swala investigation ndio itatuambia ukweli katika hili. Kuna swala ambalo nimelia katika maswali yake yote yamekuwa sorted. Yeah.
Ya kama gari imesharudi.
Swala la kwamba gari limerudi au halitarudi, limerudi au halijatoka, sina majibu. Na ndio maana naomba Watanzania kwenye hizo njia ambazo nimezitaja watusaidie sana, kwa sababu kuna watu wana kamera zao za nyumbani, wajaribu kwa sababu ya hiyo gari, mtu akipata taarifa atusaidie. Na
Asante. Jina langu naitwa Hafidh Kido. Ndugu wa Mo walifanya press, wakazungumza na waandishi wa habari na wakataja donge nono kwa ambaye atampata. Hamuoni kwamba wamepoteza imani kwenu kama jeshi la polisi? Na je, haijaathiri ufuatiliaji wenu?
kwanza labda niwasaidie kwa mali walionayo, kama bila jeshi la polisi na vyombo vya dola, hiyo mali wasingekuwa nayo, kwa sababu watu wanatafuta hiyo mali. Kwa hiyo kama anakosa imani na jeshi la polisi kwa sababu Mo katekwa, ni aibu sana. Nchi kama ya kwetu isingekuwa na amani na utulivu, huo utajiri usingekuwepo. Utajiri unakuwepo kwa sababu ya usalama uliopo. Huwezi kufanya biashara kama hakuna usalama. Kuna watu wanatamani sana mali walionayo wao na hawawezi wakaipata kwa sababu ya jeshi lililopo pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo. Kwa hiyo kama wamepoteza imani kwa hilo, ni shauri lao. Lakini kama ni watu wanaelewa, ni watu wazima, wanajua wamepitia vipi na usalama ambao uko nchi hii, sidhani kama wanalaumu. Lakini kubwa zaidi, tumekuwa tunawasiliana nao, wanashukuru sana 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 sana, kwa sababu jeshi lao hatulali na hatulali, na niwaambie hatulali. Na mimi huwa ni muwazi sana. Huyu anataka kuharibu taswira ya nchi yetu, tukimkamata atajua hii ni Tanzania. Na niwape salamu tu, inawezekana kuna waandishi wa habari mnawajua pia. Mimi wanasema nitakugonga kwa mujibu wa sheria, kwa sababu haiwezekani sasa tunakwenda siku ya 9 tunazunguka, watu wangu hawalali. Sasa tukikukamata utajua hii ni Tanzania.
Mimi natoka EFM na TV. Kamanda, umezungumzia swala la taarifa za uongo. Nataka nifahamu, juzi tulimsikia Kamanda Mwangosasa akizungumza kwamba kuna baadhi ya watuhumiwa wameachiwa huru kwa dhamana. So far mpaka sasa kuna watu ambao wanashikiliwa na ambao wameachiwa ni kwa sababu taarifa zile mmejiridhisha kwamba zilikuwa taarifa za uongo.
Mpaka sasa tumebaki na watu 8. Kwa hiyo watu, taarifa zinapokuja, unakwenda unachunguza, unafuatilia, unasema huyu hahusiki. Kwa hiyo kuna watu katika wale 27 walikuwa wamekamatwa. Kwa hiyo tumepunguza, tumebaki na watu 8 ambao tuna sababu ya kuendelea kupeleleza. Naposema taarifa za uongo, ni yule anayesema anajua kabisa taarifa hii inaitoa ya uongo, na kwenda kumwambia afande IGP wakati anajua ni taarifa ya uongo. Si jambo jema. Tunahitaji uzalendo, kwa sababu ukinipa taarifa ya uongo nitaweka nguvu zaidi kule kwenye taarifa. Matokeo yake badala ya concentrate mahala ambako tunaweza kupata majibu, unakuwa umenipoteza. Sasa ukishanipoteza unakuwa sio unamtendei haki IGP au jeshi la polisi, hutendei haki nchi yako, na pia hujitendee haki wewe mwenyewe, kwa sababu ujiridhishe na kitu unachokwenda kukitolea taarifa. Ingawa taarifa zote zinapokuja lazima tuzifanyie uchambuzi, lakini unaweza kufikia mtu ukamwamini kwamba huyu ni sahihi, kumbe ni kwa sababu ya hiyo bilioni 1. Yes.
Mheshimiwa IGP, najua kabisa katika swala la Mo limepewa uzito mkubwa na jamii wa Tanzania wamekuwa wakifocus katika kwa kusikiliza na wengine kuona, lakini tumeshuhudia baadhi tu ya wanasiasa wakilizungumzia hili swala kwa mtazamo tofauti. Labda jeshi la polisi linatoa wito gani kwa wanasiasa nchini?
Unajua tatizo ni kwamba kila mtu anataka kuwa mpelelezi. Hii kazi ni nzuri sana. Na huwa anasema Kama ni kazi uliipenda sana, ningetegemea ungeenda CCP pale kama police officer. Mimi niwaombe tu ndugu zangu, tunapokea mawazo ya kujenga. Mawazo yasiyokuwa ya kujenga hayatusaidii. Mimi niseme tu kwamba kama una wazo zuri la kusaidia kumpata Mo, tunalipokea. Lakini mawazo ya kisiasa, mimi sio mwanasiasa. Na ndio maana sijiingizi kwenye mambo ya siasa. Kwa hiyo tunapokea ushauri wa kusaidia kuwa na mafanikio. Lakini kama ni political mileage, mimi sio nafasi yangu. Na sijaumbwa kwenye mambo hayo ya siasa. Yeah. Unajua wengine sasa hawajaniona muda mrefu. Kanda maalum tumekuwa wote, sema huyu mzee bado yupo, bado nipo. Ndio
Afande, asante. Mimi naitwa Godfrey Mwenda natoka ITV na Radio. Afande, wakati tukio linatokea, Afande Mambosasa alisema kwamba tukio linaonekana kama limekuwa la kiutekaji, umekuwa kidogo tofauti na utekaji mwingine. Afande, labda nyie kama jeshi la polisi mnajipanga vipi kwamba matukio sio yanatokea nyie mnafuata, ni kwamba mnajipanga vipi kudhibiti matukio makubwa kama haya kutokea kabla hayajatokea, afande?
kubwa hili ni swala la kimkakati. Na utaona tunajaribu kusisitiza sana swala la CCTV kamera. Nyinyi wenzetu ambao mmekwenda nchi nyingi, mmetembea, mmeona CCTV kamera ni la msingi sana. Na nchi yetu kama nilivyosema sio kisiwa ambacho kimejitenga. Ni wakati mwafaka sasa kuweka nguvu sana kwenye CCTV kamera. Zinasaidia sana. Hizi teknolojia zinasaidia sana. Kwa maana kwamba ni rahisi kutrace, lakini pia inafanya hata mtu anataka kufanya tukio anakuwa na woga. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni swala ambalo nimesema tutoe, tunaendelea kutoa elimu kwa wenzetu hasa ambao Mungu amewabariki wameweza kuwa na nafasi ya kifedha, kwamba wajue hizo fedha walizonazo zinatafutwa pia. Kwa hiyo wasiachie, wasijiachie. Na ikiwezekana awe na msaidizi wake, yeye awe na silaha na msaidizi awe na silaha. Kwa sababu tukio hili linaweza, matukio haya yanaweza mtu akatoka nchi nyingine akaja akafanya tukio. Na watu wanachotafuta ni fedha. Kwa hiyo ndio jambo kubwa. Lakini lingine ni kwamba wakiona kuna matishio yoyote, matishio yote tupeane taarifa. Tusidharau matishio hata kidogo kiasi gani. Tupate taarifa, itatusaidia. Maana kile kamata kamata kwamba nina mashaka huyu bwana ananifuatilia. Kamata kamata tukawa na inquiry file inasaidia kufanya yule anayetaka kufanya kitendo kibaya kuoga awe na uoga kwamba naweza nikapata matatizo baadaye. Yeah.
Mheshimiwa, inaitwa Ibu Wesu, niko Sauti America. Katika muktadha huo huo wa kuna taarifa nyingi ambazo zinazagaa. Kuna taarifa pia inasema kwamba watekaji walitaka ransom ama pesa ya karibu shilingi trilioni 2 kwa ajili ya kumwachia. Hiyo nayo taarifa hizo zikoje?
Hilo kwangu ni geni, sijalisikia.
Afande, naitwa Bakari, natokea Mwananchi. Kabla ya Mo kutekwa kulikuwa na matukio mengi ikiwemo watoto kutekwa. Mfano tukio la mtoto wa Tegeta ule mpaka anakaribia mwezi sasa hivi bado hajapatikana. Sijui uchunguzi wenu umefikia wapi?
Unajua saa nyingine kuna shida, labda waandishi wa habari niliweke vizuri. Yaani mimi mtoto wangu akipotelea kanisani, yaani nimeshakuwa na watu wanafikiria ni kutekwa. Mtu akipotea nyumbani kwake asipoonekana miezi miwili ametekwa. Manake kutekwa kuna sababu, kuna vitu vyake vya kuonyesha ametekwa. Kuna nguvu imetumika kumteka, kuna silaha, kuna nguvu gani imetumika. Sasa mtu anaweza akapotea, baba akiona mtoto wake hajamaliza wiki mbili tatu anasema akatekwa. Sasa ndio inatupa shida. Lakini kuna watu ambao wanapotea, mtu tu anaamua kutafuta maisha yake mahala pengine, haonekani, familia inasema ametekwa. Lakini ukienda kwenye tukio, huyu ametekwaje sasa? Huyu mtu kaaga mke wake na kwenda shamba, hakurudi. Sasa wewe unasemaje ametekwa? Kuna kitu gani pale kinaonyesha kwamba ametekwa? Kwa hiyo haya maneno yamekuwa kutekwa, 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 kutekwa. Asante.
Au afande, nilikuwa namalizia tu hapo, hujamalizia, au kawekwa kimada. Watakuwa watoto ametekwa kweli.
Hiyo sasa ni ya kwako. Maana ningeisema hapa wangesema IGP kasema vimada wapo hapana. Maana nyinyi ndugu zangu hamna dogo. Kwa hiyo mimi kama ni professional najaribu kuliweka hivi. Ndio bwana mdogo.
Mawili tu sasa ya mwisho.
Mimi naitwa Halifa Saidi, natokea gazeti la The Citizen. Nilikuwa na masuala mawili kamanda. Suala la kwanza ni kuhusiana na zile CCTV camera ambazo zilikuwepo pale Collegium Hotel, na inasemekana kwamba msingi wa kuweza kujua pengine nani alihusika kumteka Mo, nadhani ingekuwa vizuri kujua nani alicheza na zile CCTV camera pale na kwa nini nani alizichezea zile CCTV camera mpaka zisiwe na uwezo wa kuchukua zile footage pale. Pengine nyinyi kama jeshi la polisi mmeshaanzisha huo uchunguzi pia kujua nani amezichezea zile CCTV camera zikaacha kufanya kazi yake vizuri na hivyo tusirekodi zile footage. Kitu cha kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Kamanda, suala la kutekwa kwa Mo sio suala la kipekee. Tumeona kuna wengine wametekwa, kwa mfano kama Ben Saanane au wamepotea zamani kama Ben Saanane, mwandishi Azory Gwanda au ile mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo Simon Kanguye. Na kwa mfano kama Ben Saanane imechukua tangu 2016, kwa hiyo tukitumia uzoefu kwa mfano wa Ben Saanane tunaweza tukasema pengine inaweza ikachukua miaka mingine miwili Mo kupatikana. Pengine unawathibitishia vipi wananchi, kwa mfano kama Mo kesi yake inaweza kawa tofauti na Ben Saanane au Azory Gwanda ambao sasa hivi inaenda miaka miwili miaka mitatu hawajapatikana? Asante sana.
Sasa hili swala la kwamba imechezewa kamera, sijui mmeambiwa na nani?
Hazikuwa zina record, hazikurekodi footage ya ile
Sasa kutorekodi footage manake zimechezewa, sio?
zilikuwa
Manake jamani, nyinyi ni waandishi wa habari. Sasa waeleze kitu ambacho kinatoka, mtu mwenye authority anakuambia. Manake mimi nimeisikia inasemwa zimechezewa. Sasa zimechezewa, una uhakika kwamba zimechezewa? Ulikuwa unafanya
hazifanyi kazi kamanda, zilikuwa hazifanyi kazi.
wewe ulikwenda, wewe ndio ulifanya installment ya hizo ukaona hazifanyi kazi, kwamba
Kamanda Mambosasa alisema kwamba hazikuwa zikurekodi ile footage ya ile tukio, hazikurekodi tukio la ile ya
alikwambia kwamba zilikuwa.
hazifanyi kazi,
Wanapata mashaka juu ya zile kamera za CCTV za pale.
Sasa ni swala uchukue ninachokwambia mimi ni kwamba ile footage haikuwa very clear kwa sababu ya wakati ule, au sio?
ndio
Na kwa sababu ya mashine waliokuwa wakati ule, analyzer walikuwa wanafanya ile kazi, lakini baadaye ukiunganisha dots imeweza kutusaidia ku identify aina ya gari.
kwamba si kwamba ilikuwa haifanyi kazi.
Kwa hiyo sasa swala la kutofanya kazi au kufanya kazi, huyu aliyekwambia ndio cheki naye kwamba alikuwa anafanya kazi au hafanyi kazi. Lakini kama nataka kutoka kwa IGP, hilo swala la kama ingekuwa haifanyi kazi, hizo footage zilikuwa haziko very clear, ilipatikana vipi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo a lot of speculations. Yaani mtu kwa sababu wakati mwingine watu wanakuwa idle, anajaribu kuweka maneno ndani ya jeshi la polisi. Na si kitu kizuri. Na waandishi wa habari mjue kabisa, na nyinyi mnakuwa waandishi wa habari, kama ingekuwa mambo sio mazuri, kwanza msingekuja kwangu hapa. Kama kulikuwa na mapambano hapa, wala maswali hayo usingepata room ya hiyo. Sasa ni kwa sababu ya usalama uliopo, tusiweke maneno ndani ya midomo ya sisi watendaji wenu mnaotulipa kodi. Au sio? Ndio jambo kubwa.
Swala la pili kamanda,
Ambalo kama sema nini?
kesi hii ya Mo inaweza kuwa na upekee gani na wakati tunajua kabisa kwamba kuna watu wamepotea na mpaka leo hawajapatikana?
Kesi mbili tofauti hizo,
Inaweza ikachukua miaka mingine miwili pia.
yule kapotea, huyu
Mimi nikusaidie bwana, kwa sababu swala la saa 8 8 limezungumzwa sana na watu kupotea. Brother, wewe ni mtoto mdogo. Mimi natoka Ukuliani huko, watu wetu maisha wakati mwingine anamshinda, anakwenda kuoa Nairobi, anaanza maisha mengi, anakufikisha miaka 80 ndio anakuja, au sio? Ndio maana nilikuwa nasema kuna habari kati ya kupotea na kutekwa, au sio? Sasa mtu kama kwa hiyo inataka upelelezi. Sasa bahati mbaya wanasiasa wote ni wapelelezi, ndio kila kitu. Wakiingia kwenye waandishi wa habari amfanya analysis, au sio? Mtu kapotea kaaga mke wake, anasema katekwa, au sio? Mimi IGP leo nikiamua sasa, mke wangu naona mambo hayajaenda, nimepata Marekani nikaenda, au sio? Sio wanasema kwa sababu ina IGP naye katekwa, sio?
Unamaanisha nini kamanda?
Nina maana kwamba kwa mfano nimeamua kwenda kuishi maisha fulani na sitaki kumwambia familia yangu, sio? Kwani lazima niishi na familia yangu? Kuna ulazima wote? Naamua kwenda mahala, nakwambia mke wangu na kwenda kazini. Napokuja kazini nachukua ndege naenda zangu, sio? Utasema IGP katekwa?
Kuna mtu akilini mwako ambaye amefanya
Wewe bwana mdogo, naona uelewa wako ni mzuri na ubarikiwe sana.
Swali la mwisho moja, swali la mwisho moja kama naondoka.
Aha.
Kamanda, mimi naitwa Egan Sala, natokea idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Yes.
Umetuonyesha picha za gari hilo lilohusika, lakini mwanzoni tuliambiwa huenda waliohusika ni raia wa kigeni. Je, kwenye picha hizi ambazo zimefanyiwa analysis iliweza kubainika kweli ni raia wa kigeni ama ni watu tofauti kwa misingi ya kwamba ni labda ni weusi ama raia wa hapa? Lakini swali la pili ni kwamba kabla ya kutekwa kwa Mohammed Dewji haikuwahi kutolewa kauli ya kwamba labda watu wenye fedha ama ukwasi wanunue silaha ama wawe na walinzi. Leo umetoa wito huo kwa watu wenye fedha ama ukwasi walao kuwa na silaha ama kuwa na walinzi. Je, kwa kauli hiyo ni kwamba hali ya usalama imetetereka ama ilikuwa na tafsiri gani kamanda?
Nashukuru kwa maswali yako mazuri. Wewe umekuja Dar es Salaam lini?
Nipo muda mrefu.
Mimi nimekuwa kamishna muda mrefu. Hili jambo nimekuwa nalisema mara kwa mara. Mara kwa mara nimekuwa nalisema. Na hili swala kwamba ni watu wa nje, ndio nasema swala tuliachie uchunguzi. Tuache uchunguzi utatuambia. Mimi niwahakikishie tu waandishi wa habari tutapata majibu. Tuwe wavumilivu wa Tanzania. Swala la kupeleleza kesi sio swala unakwenda barabarani unamkuta changudoa unabeba. Investigation inahitaji muda, inahitaji resources, na ndio tunapambana kuhakikisha kwamba tunawapata hawa wahusika. Asanteni sana.